Tunalifungua dude letu ili hapa, tunakutana na dada moja hivi. Huyu dada anaitwa Lina. Basi hapa anakutana na mshikaji mmoja hivi, akawa amemsalimia, vipi brother? Sasa huyu brother anadharau ile kinoma. Jamaa akawa anamshangaa tu, jirani, mimi sitaki habari za majirani, mshikaji sijui nini kimemkuta. Basi yeye unaambiwa anadharau ile kinoma noma. Haya bwana, baada ya muda kidogo kupita, bidada anarudi zake kutoka kazini, akamkuta mtoto hapa. Huyu mtoto akamsalimia. Huyu mama akageuka, akamuuliza, wewe unafanya nini hapo? Ah, baba amenifungia mlango. Amekufungia mlango. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umekaa tu hujala, hujafanya kitu chochote kile. Vipi, karibu twende tukale. Hapana, mimi mwenyewe hapa baba ameniachia kauji kwenye aka kakikombe. Si unajua akana zuga hapo. Kumbe huyu dada ana njaa ile kinoma noma, maana toka asubuhi hajala. Mama akawa amemkaribisha, ila mtoto akawa amegoma. Haya bwana, mama akasema basi ngoja nikaendelee kupiga diko. Baada ya muda kidogo kupita, huyu mtoto akaja kugonga hapo. Mama akasema, ah, najua tu ndo wewe unaigonga eh. Basi akawa amezugazuga pale, lakini huyu mama hakuwa mchoyo bwana, akaenda kumfungulia mlango na akagundua kwamba ni aka katoto kakuitwaga Joy. Kafungulia mlango ni Kajoi. Kajoi kakamsalimia na kakaingia mpaka ndani. Akakaribisha, akamwambia karibu tu kwenye kiti hapo kaa. Ngoja nikupakulie chakula au unasemaje? Akamwambia hamna bwana, mimi sina njaa. Sasa kama una njaa mimi nakuona kabisa we ni mtu mwenye njaa. Lakini Joy akawa amegoma pale. Akasema hapana, mimi sina njaa, we endelea tu kula sawa. Ujue ise kwako ni kuzuri, afu ni pia ni mzuri. Ah jamani, akawa anagonga. Haka Kajoi ni kacheshi balaa. Baada ya muda kidogo kupita, mara mlango unagongwa. Sasa huyu nani anagonga? Anaenda kufungua mlango ni mshikaji jirani yake. Huyu mshikaji anaitwa Hadison. Hadison akamwambia namtaka mtoto wangu. Yaani ana wivu kinoma noma na sijui kwa nini anazo hasira. Haya bye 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 mtoto mzuri. Basi mshikaji anafika naye huku kana mlaumu. Lakini wewe ulikuwa umenifungia mlango, unataka mimi nikae pale nje? Huyu mimi amenisaidia tu, hakuna kitu chochote nilichokifanya. Basi mshikaji anabeba briefcase na anarudi zake. Leo asubuhi mapema, basi mshikaji ilikuwa ni weekend, akawa ametulia na mtoto wake hapa, wanapiga zao mastori na mtoto akawa anamuuliza, kwa hiyo baba hautakuja kuoa tena mama mwingine? Sasa huyu mshikaji alikuwa na mpenzi wake aishapata ajali, kwa hiyo kwa sasa anaishi tu ni yeye na mtoto wake. Huku upande wa pili tunakutana na Lina. Lina bwana naye pia analia na mapenzi, yani mpenzi wake amemsaliti. Asubuhi mapema anaenda kugonga mlango kwa mshikaji Hadison ambaye ni jirani yake. Anataka muulizie majua wanalipiaga wapi. Basi akawa amefika hapa, anagonga mlango, mlango unafunguliwa. Kumbe mshikaji bwana alikuwa anaondoka zake. Kamsalimia, lakini mshikaji amenuna tu. Sasa huyu mshikaji sijui ana nini, maana anasalimiwa, mshikaji amenuna. Huyu mama akasema, maji yangu yananisumbua vipi? Naweza nikachukulia bomba huku. Mshikaji akasema hapana, mimi niko busy na kazi zangu tu. Basi huyu mama akawa anamwaga pale rafiki yake yule ambaye anaitwa Joy. Joy akawa anakimbia, baba baba, mbona hujajibu vizuri? Haya, mzigo unatupa siku nyingine. Huyu ni rafiki yake anaitwa Silvia. Ameweza kumtembelea hapa rafiki yake Lina na anampa mchongo, anamwambia sikiliza, sasa hivi inabidi unaenda club, una enjoy huko. Lakini yeye Lina hataki kabisa. Akasema ah bwana, bora tu mimi nibaki hivi hivi, mambo ya kwenda kwa club nisije nikapata majanga bwana, si unajua. Basi akana msindikiza nje hapa. Kika anamwambia mazingira mazuri, vipi kuhusu jirani? Ah, jirani tunaona magari hayo. Jirani mwenyewe lakini yuko busy tu, yani hataki mipango na majirani. Haya bwana, leo siku nyingine tena hapa tunakutana na katoto. Kanamuuliza baba, mimi nataka unijibie hili swali, lakini baba yuko busy sana. Basi katoto akajua, akasema hebu ngoja niende kwanza kwa jirani, maana jirani yao ni mwalimu. Akamwambia kwa baba wewe uko busy? Mzee akasema wewe acha usinichanganye bwana, mimi sasa hivi nipo najaza jaza mafaili hapa. Kwa hiyo akatoto akakosa jibu kwa mzee, kakafunga safari, kakaamua kutoka nje, akakimbia huko. Kamefika upande wa pili huko, basi huyu mama anakuja kufungua mlango. Anafungua mlango anakuta ni nani? Ni Joy. Joy, vipi? Karibu. Joy akasema kuna homework nilikuwa nimepewa lakini imenishinda, naomba unisaidie. Homework yenyewe ni ngumu kidogo. Basi huyu mama akasema usijali bwana, mimi mwenyewe ni mwalimu huko nimepita. Haya, hebu ngoja tusolve. Kabla hajaanza mara mlango unagongwa. Sasa atakuwa nani huyu? Hebu ngoja nikafungue mlango mimi mwenyewe. Basi aenda kufungua mlango, alikuwa ni babake. Babake alimgombeza ile kinoma. Na jirani anasema sasa wewe unataka mtoto hawa anashinda tuko kwako, nimekwambia sitaki mazoea na mtoto wangu na sitaki ujirani. Basi huyu mwamba yani hataki kabisa ujirani na mtu yoyote yule. Akafunga zake geti na akaingia ndichi humo. Ah, se huyu mama yani ndo analia tu, maana amekuwa ni kama mikosi, yani sijui kila mtu ambaye anakuwa karibu naye yani anamchukia kinoma. Haya, leo anarudi zake kutoka shuleni.
Mvua inanyesha kinoma noma, analoana mpaka nyumbani. Oya, baada tu ya kufika hapa nyumbani anafunga milango, ila ameloa ile kishenzi, yani mzee baba. Huku upande wa pili familia tunaikuta ipo kupata chakula, na mshikaji akawa anamwambia mtoto wake asome kwa bidii, kwa sababu maisha ya siku hizi sio kusaidiana, ni maisha ya kumsaidia mtu, maana akishindwa tu kusoma basi kila kitu kitaharibika kwake. Basi akawa anamlisha hapo, lakini huyu mtoto bado akawa na wasiwasi kwa sababu babake yuko busy sana na kazi. Basi leo hii hapa tunakutana na Lina. Lina anakuja kupiga story na katoto na akaambia wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umesikia? Jisikie huru. Basi wanakumbatiana hapo. Basi huyu mama akanamuuliza babako muda wote ana hasira, basi sasa hivi wewe itakiwa ufurahi. Haya, mzee leo anarudi, mtoto bado hajalala. Basi amemletea zawadi. Vipi, nini kinaendelea? Ah, mimi nilikuwa nimeshinda kwa Auntie Lina. Auntie Lina tena huyu Auntie Lina? Ndio, basi ngoja nikamnyoshe, nishamkataza kuongea na mtoto wangu, kwa nini asikii? Basi akaja kumuuliza, wewe Lina, kwa nini hutaki kuelewa? Mimi sitaki kabisa uwe rafiki na mtoto wangu. Lakini baba, mimi huyu ni auntie tu, ananisaidia baadhi ya vitu. Huyu mtoto akawa ameondoka amekasirika. Wewe sikiliza, nimekwambia hivi, hii ni mara ya mwisho, sitaki kabisa mazoea na mtoto wangu. Haya, mzigo unatupa tena siku nyingine hapa. Basi shehe wangu hapa, hoya ni amechukia kishenzi yani. Hoya noma sana. Akatoto kakuja kugonga mlango sasa leo. Tena kamejisahau kameenda kuongea kwa Lina. Haya, mzee amefunga mlango. Sasa katoto katalala wapi? Akajui kwa kulala na kanagongewa mlango. Basi akaka amerudi zake kwa huyu mama. Huyu mama alivyokaa tu akamwambia, wewe sikiliza, babako ni mkali bwana, wewe nenda kalale huko huko. Huyu mtoto ametoka nje, sasa amelala hapa nje. Sasa wakati amelala hapa nje, huyu mama akamwonea huruma, akasema da, huyu ujue huyu ni malaika huyu, ngoja nikamfungulie tu, tuachane na vita vya majirani. Basi anatoka zake nje, maskini ya Mungu, haka kajoi kamejilaza tu hapa, ni mbu zinakang'ata kinoma noma. Basi Madam Lina anakuja hapa na akaambia, wewe vipi hapo? Sasa kwa nini unalala hapo? Hebu twende ndani tukalale. Basi akachukua mpaka ndani huko Madam Lina, lakini amebeba msala kwa sababu ule mshikaji Hudson ni mkali kinoma. Hudson anaamka asubuhi anakuja ukagongea hodi katoto kake. Malikia wangu, mfalume, malikia, mfalume niko hapa. Lakini katoto akagundua kwamba hakajalala nyumbani. Sasa amekumbuka kwamba yeye alifunga jana mlango. Haya, leo asubuhi mapema kanaamka kanashangaa. Madam akaambia karibu kunywa chai bwana. Akasema chai haina shida, mimi nimeshiba. Umeshiba nini wakati umelala hapa hapa? Kwa hiyo kwenye ndoto ulikuwa unakunywa chai, twende bwana. Basi kanaamka mapema na kanaenda kunywa chai. Haya, sasa unaambiwa kwamba mama baada ya kugundua hilo anaenda kumgongea mlango mshikaji Hudson na kumpa taarifa kwamba mtoto wako niko naye. Vipi? Ah, salama. Vipi vipi salama. Vipi jirani? Jamaa akaanza kumchangamkia. Ah, jirani vipi, mtoto wangu anaendeleaje? Lakini mtoto wako anaendelea vizuri, lakini mtoto wako sasa hivi huenda mambo atakuwa mabaya. Hebu nitie nguo zake nikakae naye. Basi mshikaji Hudson alikuwa anamkataa sana huyu mama, lakini mwisho wa siku mama ndo amemsaidia mtoto wake mpaka sasa. Da, kumbuka watoto wa kiume kulea watoto wa kike inakuwaga jau. Basi unaambiwa kwamba haka kadem kajoi kamekuwa kana furaha sana kuishi na Lina. Basi unaambiwa kwamba malezi ya mzee ni noma. Na mzee anashangaa vipi, mara nguo zimefuliwa na leo hii hapa. Basi akaja kuburudika hapa siku ya weekend, amekuja na kawaini, anamsalimia Madam Lina, vipi tunaweza tukanywa wote? Madam Lina akaichukua waini akasema sawa, akaiweka mezani na yeye anaenda kubeba zake glass, akamwambia usikiliza, kaa kwanza hapo. Basi Madam Lina baada ya muda kidogo akawa amebeba zake glass na akaanza kupiga 1 2 3, stories zinazogongwa hapo. Basi mshikaji akamwambia mimi naitwa Handison na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Lina. Ah, naomba tuwe marafiki. Muda huo mlango ukawa unagongwa, naona mlango unagongwa, atakuwa nani? Basi madam anakimbia nda kufungua mlango, alikuwa ni mtoto wake na Hudson huyu Joy. Basi mzee akagundua anakuja kumuuao mtoto wake na anaondoka zake. Siku zinavyozidi kwenda hawa wawili sasa wanakuwa ni marafiki vibaya mno. Haya, siku nazo zilikuwa zijaganda bwana. Oya, hii familia kwa sasa inacheza hapa karata. Unaambiwa kwamba kwa sasa familia inakubalika. Hapa Joy akasema wasikizie, nataka niweke kisu. Ah, we mama unadanganya. Haya bwana, stori zikapigwa pale na siku nyingine hii hapa. Sasa hii siku nyingine hii hapa mshikaji akawa anacheka tu, ya sema hata siamini. Ujue mimi maisha yangu yani alikuwaga ni ya ovyo. Mara anakuja akatoto, jamani hebu niangalizieni hapo, nimefaulu. Baba anachukua matokeo anamwambia wewe umeshika nafasi namba 1, ndio. Haya, leo siku bwana mshikaji anataka kupata utamu hapa. Mara Wanakuja kushtukiziwa hapa na huyu rafiki yake Silvia. Silvia anasema hamna, endeleeni tu. Basi wanakaa chini wanapiga story na Lina anamwambia nitangia ise nimekuwa na huyu jamaa Hudson. Nakwambia sasa hivi maisha yangu yako poa. Wewe nilikwambia toka mwanzo haya. Siku nazo zinaenda mazoezini kama kawaida wanaongozana. Yaani hawa wawili tayari wameshakuwa wapenzi. Haya. Mzigo unatupa siku nyingine, mshikaji ametoka zake kazini na hapa anakuja kuongea na jirani. Jirani anamuuliza vipi, mtoto wangu amelala? Basi anagundua kwamba Joy amelala, anambeba anampeleka zake ndani. Haya, leo hii hapa kila mmoja akawa anamsimulia mwenzake. Na mshikaji akamsimulia kwamba mimi ni mke wangu alifariki, ndio hivyo niko tu na mtoto. Na bidada akamwambia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na mshikaji alikuwa anaitwa Maxwell. Sasa huyu Maxwell tukutana naye supermarket, akaweza kunipa namba yake na mimi nikampa namba yangu. Mwisho wa siku tukaenda kulala pamoja. Sasa huyu mshikaji ni kwamba kumbe alikuwa tu anataka nichezee, wala alikuwa gana mapenzi kabisa. Basi mwisho wa siku mshikaji kalala na mimi. Baada ya hapo mimi nikawa nimedaka zangu mimba. Mshikaji nikamwambia, kumbe ile kumwambia yeye akanipigisha mitungi akaniwekea dawa ya kutoa ujauzito. Mwisho wa siku mimi nimelala zangu sielewi. Basi mshikaji akawa ni mwema sana kwangu siku hiyo, mpaka maji akawa ananinywesha. Yaani mshikaji alikuwa na roho nzuri kweli. Lakini asubuhi nakuja kuamka najikuta ujauzito haupo. Kwa kweli niliweza kuumia isee. Yaani niliumia balaa. Yaani huyu mshikaji ana roho ngumu kinoma kuua kiumbe chake. Basi siku nakuja kumwambia, lakini yeye akadai kwamba hakutakiwa mimi nibebe mimba. Kwa hiyo wewe mimba ya nini bwana? Sikiliza, unabeba beba mimba unakuja kuzaa, umeambiwa uje uzalishe dunia. Kwa hiyo mshikaji akanikataaga. Kwa hiyo ndio hivyo, na ndio maana na mimi nikaja kuchukua nyumba hapa. Nilikuwa na maisha yangu tu. Haya, mshikaji anagundua kwamba bidada kumbe yuko single. Basi wao wawili wanakuwa wapenzi. Siku nazo zinakuwa ni nyingi, zinaendelea kwenda, wanacheza kinyulinyuli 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 kinyulinyuli, wanagonga. Haya, muda huo naye mzee anakuja hapa, nakuta wanacheza kinyulinyuli hapo. Ah jamani, aisee, noma. Mzee anafarijika tu, maana sasa hivi roho yake inasuzika kwa sababu yuko na peace jamani. Oya, noma sana. Hivi viumbe vinakuwa vibaya, lakini sometimes vinakuwa vizuri. Basi aka toto kana enjoy kucheza, yani maana kalikuwa akapatagi michezo hii tangia mamake amefariki. Kwa hiyo mshikaji anagundua, basi anawaacha pale waendelea kucheza zao. Lakini aka toto kanagundua, kanamuita, kanamwambia wewe sikilizeni, hebu mimi niwatakie usiku mwema bwana, muda wa wakubwa huu, ngoja nikalale zangu. Mshikaji anaanza kuzugazuga, vipi tufanye au unasemaje? Sikiliza, hebu ngoja jisogeze zangu. Oya, taratibu mshikaji anaanza kujisogeza hapo. Na mshikaji akanamwambia bibi, hatuwezi kwenda chumbani mara moja tukazungumze, si unajua tena au unasemaje? Mshikaji tangia amekuwa na umanzi hajaipata utamu. Sasa hapa akawa anatamani kugusisha utambi hapo chini ili mambo yawe safi. Akamwambia wewe sikiliza, unajua nimekutokea kukupenda lakini mimi nimetokea kukuelewa. Mshikaji taratibu anajisogeza, nipe basi kama mkono kako. Mwisho wa siku bidada na yeye akampa mkono mshikaji taratibu. Basi mshikaji siku ya leo akaenda kufumua show aise. Leo hii akakuja kumsimulia mwenzake, wa nimepigwa na nimetundikwa mimba. Jamani, mara hii aise una bahati wewe. Mimi nijua utakuja kudaka mimba tangia utolewe ujauzito. Hongera zako aise. Wengine kwenye ndoa amekaa miaka miwili mitatu hawana hata mtoto mmoja, ila wewe siku tatu tu umepata ujauzito. Ndio hivyo rafiki yangu yani. Lakini sijui kama atanikubali. Hapana, wewe usijali. Huyo atakuwa anakupenda tofauti na Maxwell. Maxwell unajua alikuchezea, lakini Hudson anaonekana ni kijana mzuri tu. Rafiki yake akampa ushauri akamwambia wewe kubali tu kuolewa naye, sawa? Aha, nitakubali kuolewa naye tena, mimi nishakubali. Yaani niko tayari hata leo hii. Basi bidada anashtuka hapa, Silvia anasema kweli? Haya, leo mshikaji anakuja kumuuliza, wewe vipi? Mbona umemwambia rafiki yako kama mimi nimekupa ujauzito? Jamani, sasa sikiliza, mimi nakupenda. Mshikaji akagundua kwamba huyu anampenda. Oya, sasa leo akatamani tena kupiga show, akamwambia sikiliza sasa, twende basi nikakufumue mara moja. Unajua nini? Yaani nimetokea kukupenda. Oya, bidada analegeza macho, basi busu inapigwa pa. Mara anasikia makofi. Jamani, tulikuwa tumewatega, tunajifanyaga mpendani. Sasa leo tumewakuta. Leo tumewakuta. Ai, aisee, noma sana. Oya, leo mshikaji sasa akaamua kumvalisha pete kabisa. Bidada anashtuka. Mwamba anasema hebu sikia, hebu chukua pete hii, wewe ndo wa kwangu, wewe ndo maliki yangu, sawa. Bidada anafurahi kinoma noma, anasema jamani, jamani wewe kaka wewe jamani, yani aisee, siamini kama nanivalisha pete. Basi huyu mtoto Joy yeye anafurahi kupata Mama mdogo. Oya, tuandikie kupitia comment hapo. Umejifunza nini kupitia huu mzigo? Terestri wako unaitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Oya, tuandikie kupitia comment. Unatazama mzigo huu ukiwa wapi jamani? Once again, tukutane next time.